Times FM.
Tambwe.
Hey, back again kwenye show like Baba the Playlist.
Aha.
Nipo na Mabeste. Yes, you already know. Bado ngoma nne ambazo anazikubali inabidi ya share kwenye show like Baba the Playlist na mastori kibao. Mabeste ametuambia Sirudi Tena ndo ilikuwa video ama ilikuwa ngoma kwa ajili ya kufanya video na ndo ilikuwa sababu ya yeye kukutana na wife wake Lisa. Yes. So mlivyokutana na umeniambia kwamba sio manager, ni mshauri mkuu.
Yeah. Yeah.
Ukizingua kwenye kazi huwa anakuchana.
Vibaya mno. Yaani mimi ngoja nikwambie kitu. Yaani unajua nilikuwa sijui maana ya mke kabla sijapata mke. Yeah, lakini sasa hivi nimekuja kuelewa maana ya mke na nimekuja kuelewa mke ana kazi gani kwenye familia, hasa katika kumnyosha baba ama katika mwanamke ni kiungo kikubwa sana kwenye familia.
Oh yeah.
Yaani ndio maana wanasema huwezi kujiongoza mwenyewe. Yaani lazima kuwa kuna mtu behind hapo ambaye yani ambaye hakubali ukosea hata hatua moja. Yaani ananyoosha vibaya, sijawahi kuona yani.
Oh yeah.
Yaani ananichanaga ukweli, yani kwamba okay, au umezingua, umekosea, umekosea tena umekosea sana. Kwa sababu na mind, lakini mwisho wa siku na calm down, kwa sababu mwisho wa siku anachoniambia ni cha ukweli.
Wewe una mind?
Cause nikifeli mimi, amefeli yeye, tumefelisha watoto. Kwa hiyo yeye huwaga hawezi kukaa kimya, na mimi pia the same pia siwezi kukaaga kimya nikiona nafanya kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho tunachokiangaliaga ni future, kwamba hicho tunachokifanya mwisho wake ni wapi. Kwa watu waangaliage hapa, na yeye huwaga akiniona anafanya kitu hataki kukiangalia hapa, anaangalia mbele kwamba okay, Mabeste sahii anafanya hii, ama ameamua ana deal na hawa, ama ana deal na kampuni hii. Hii kampuni after 5 years ama after 2 years mbele wanaweza wakawa wapi? Kwa hiyo yeye mwenyewe anaweza akatoa maono yake, bwana, mimi naona hawa deal nao hivi, kwa sababu sidhani kama mnaweza mkaenda kwa hii system mpaka muda fulani, mabadiliko yakianza kutokea mnaweza mkajikuta huu mkataba ukakubana, ama watu wakafikia stage msielewane. Kwa hiyo deal nao katika staili hii, na hii inaweza ikafanya hata mabadiliko yakitokea mtaachana katika hali nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye ananiambiaga ukweli, bana, pale ulikosea, hapana, kitu kile ulifanya sio sawa.
Anakusanua.
Ananichana vizuri tu. Kwa hiyo mimi mwenyewe waga na understand, okay, ameniambia ukweli. Nampelekeaga manyimbo sometimes, nimerekodi ma studio huko, nimelala, nafika naambia mama, emsikiza. Anasikiza, anatupa kule, ananiambia oh, hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu kabisa.
Yeah.
Hamna kitu.
Ni mtu wa kwanza ambaye anapitisha kazi zako.
Na akiniambiaga hii ni nzuri, waga ina asilimia nyingi inakuwa nzuri. Kwa sababu akiniambiaga si hapo umefanya na kweli, basi ujue hata huko nilikotoka watu waliosema mwanangu hii kali.
Oh yeah.
Lakini ile ambayo mimi na yeye akiniambia mbaya, basi ujue hiyo ni mbaya, ina asilimia nyingi, kwa sababu yeye waga iko mwanzo. Sababu ananiambia mimi nisipokuambia ukweli wewe nitaharibu maisha yangu mimi, kwa sababu wewe ndio baba. So wewe kama unashindwa kufight, inamaanisha mimi ndio itabidi kile ambacho unachotakana kupambana nacho wewe ukikishindwa kinakuja kuniumiza mimi ambaye ndio yeye mama.
Yeah.
Kwa hiyo lazima nihakikishe mimi nimekuwa hodari niweze kufight ili yao yapate relief
Yeah. Naielewa hiyo nafasi yake hapo. Umesema ni mshauri mkuu, sometimes anaweza kaingilia mpaka kwenye mikataba hivi akakwambia kwamba washikaji mnaweza mkafika sehemu mkaja kama msifike poa.
sana. Yeah.
Was she the reason?
Yeah.
Alikuwa ni sababu pia alihusika kwenye issue yako wewe na B Hitz?
Hapana, hajahusika, hajahusika.
Ilikuwa ni wewe mwenyewe?
Yeah, that's me na maniga wangu wale, kwa sababu yeye amekuja kwenye ile issue tayari, mimi na wale watu tulikuwa tushafikia kwenye temper ambayo ilikuwa sio nzuri.
Yeah. Ilikuwa iko juu sana ya.
Yeah, lakini haikuwa poa, yeah.
Haikuwa poa ya.
Lakini hakuingia kwenye maisha yangu tayari mimi niko na B Hitz time from day one. Hapana, amekuja mwisho kabisa, mwisho kabisa na vitu vimefika pale.
Wakati vitu vimefika pale.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba between ya mimi na B Hitz ni upepo, kila mtu anagombana, hata baba na mtoto waga inafika stage wanagombana, wanapatana, wanagombana, kwa sababu ni sisi ni binadamu, so obvious like, vitu kama hizo ni za kawaida sana katika kazi, katika maisha.
Yeah. Ni kweli ngoma zilizuiliwa like hazikutoka nini kwa jinsi ambavyo mlivyoondoka, manake haikuwa kama mmeondoka kwa amani hivi.
Unajua naweza nikasema ni between ya mimi na B Hitz, situation yangu ya mimi na B Hitz ina tofauti kidogo. So mimi na wale mi ile ni familia yangu unajua.
Yeah, long time.
Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba Ni watu ambao nimeachana nao katika maisha ambayo siwezi kuja kukutana nao tena, wala siwezi kuja kufanya nao kazi tena.
Yeah.
Kwa kile ambacho tayari tulichokuwa tumekitengeneza kwa muda wa miaka mingi, ni kitu kikubwa tayari tulikuwa tumekitengeneza. Kwa hiyo kile kitu hakiwezi kikafa tu kwa sababu ya chuki, kwa sababu chuki waga ina faida yote.
Kuondoka. Yeah. Yeah.
So sijali, haijalishi nilikuwa nimekosea mimi ama wamekosea wale, kwa sababu sasa hivi tayari kila mtu ashakuwa mtu mzima na inaweza kila mtu ashajifunza kupitia ile, hakuna kosa tena. Kwa mimi leo hii naweza nikaenda nikafanya kazi na B Hitz kama wakinihitaji, wakisema kwamba mabeste njoo tudili kwenye hichi tupate pesa, mimi am okay, umeshapata. Ila ugomvi ama matatizo yanayotokea kwenye kampuni siku zote yanatokeaga ili watu wajifunze, ama ili nyinyi mjifunze muweze kunyooka, kwa sababu ukiona imetokea mistake basi kuna vile ambavyo mlijisahau, mlikuwa mnataka kuingia kwenye shimo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inaweza kuwa ni moja ya kutunyoosha ili tuweze kuunderstand, okay, this is a game, lazima tuwe katika misimamo hii katika kazi, lazima tuishi hivi katika nini. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu amekosea hapo, sababu wanasema ukikosea njia ndio kujua njia.
Oh yeah. Kujua njia. Alright.
Yeah.
Ilikuwa ni madai yako kwa maana ya kwamba unapiga mzigo sana, sijui kulikuwa kuna plan za kwenda kwenye iTunes, kwenda shows, collabos, nini, alafu ukawa unaona kama vitu havi happen hivi, unafanya kazi, alafu unaona like kama mchele hauingii. Ndio ilikuwa madai makubwa hayo ya?
Juu ya mimi na B Hitz.
Yes.
Yaani unajua mimi huwezi amini, ukiniambia wewe na B Hitz nini kili happen hapo nyuma, nitasema ni tulikuwa shule.
Okay.
Yaani tulikuwa darasani.
Hauhisi kwamba ulikuwa ni mkumbo baada ya washikaji wale wengine kusepa nayo kama imekupitia hivi? Ulienda na mkumbo?
No. No, no, no. Yaani this is a life.
Uliona kama washikaji wanakuchelewesha hivi?
No. Sio kwamba washikaji wananichelewesha.
Yeah.
Yaani unajua unafaa tu learn kitu kimoja ambacho hata msanii mwenzangu anafaa learn, kwamba kukosea ama kugombana hapo nyuma, sitaki kujaji kwamba ni wao walikuwa na makosa ama ni mimi nilikuwa na makosa. Ile ishaenda, haiwezi rudi tena.
Okay, talking about kujifunza, kama unaniambia ile pale ilikuwa ni shule. So vitu viko cool sasa hivi. Juzi uliniomba namba ya Hermy B, yes?
Yeah.
Nikakupa namba zake zote mbili, umcheki.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni kuongea kikazi, kifamilia au ni aje ni aje?
Sasa hiyo ni mambo yetu personal bana.
Hey, no, umesema wakikucheki mko cool nini, mnaweza mkaongea.
Hiyo ni personal life. Yeah.
So ulimvutia waya, mnaongea poa.
Yeah, juu ya tuliongea nini, hiyo ni personal issue.
Yes, sawa.
Yeah.
Kikazi je, inahusika?
Kikazi acha happen, acha happen, acha happen. Haifai kuforce kwa sababu hata huo ugomvi hatukuforce, ulikuja tu automatic, watu tukajikuta tukagombana. So hata katika kazi acha happen katika hali kwamba tu watu washangae tu, hey, mabeste anafanya ametoa ngoma tena, amerudi tena B Hitz ama nini nani, acha happen.
So mkikutana,
Siwezi kuzungumzia kwamba sasa hivi tuna mipango hii ama nina mpango huu juu ya mimi na B Hitz, hapana, acha happen. Ila ninachojua ni kwamba kile kilichokuwa kinasababisha tukikutana tuongei hakipo tena.
oh, sasa hivi mnapiga story.
Yaani ninachojua ni kwamba sasa hivi mimi niko sawa na Amani, niko sawa na Pancho, niko sawa na Hami, fresh mzuka.
Kuivuta waya nini freshi. Juzi nimekupatia namba mzuka, barida.
Yeah, kwa hiyo mimi ndo ninachojua kwamba hakuna, na ndio nilikuwa na fight nayo ipotee, kwa sababu siku zote hiyo ndio ilikuwa inarudisha nyuma maendeleo kwangu na kwa wengine pia ambao walikuwa wanahusika juu ya hii situation. Kwa hiyo hii situation inaweza kuwa imeniumiza mimi kwa kiasi fulani, lakini pia kuna watu wengine imewaumiza pia na imewarudisha nyuma pia. Kwa hiyo we have to fight juu ya hii
Kwa upande wako wewe ni vitu gani ambavyo unaona imekurudisha nyuma?
Imenirudisha nyuma. Imenirudisha nyuma kwa sababu pale ilikuwa ni sehemu yangu ya kazi.
Yeah.
Ilikuwa ni moja ya sehemu ambayo kama ni sehemu ya kazi, tayari sifanyi kazi tena pale. Hata kama nitaenda kuanza sehemu nyingine kufanya kazi sehemu nyingine, obvious lazima nitakuwa nimerudi nyuma. Mahusiano ambayo nilikuwa nimeyatengeneza pale kwa muda mrefu, ama tumeyatengeneza katika kuishi katika hali ya undugu, hali ya urafiki, hali ya kazi, niende nikatengeneza tena sehemu nyingine, uone ni kazi nyingine kubwa sana. Nitoke huku nianze tena kukaa na DJ, tukae na Omi hapa sasa hivi tuanze bwana, hey, unajua wewe ni producer sasa, tuanze kugonga beat, uanze kusoma skills, uanze kujua mabeste anataka hichi, mabeste anataka hichi, mabeste ni mtu wa hasira, mabeste sio mtu wa hasira. Hizo vitu zote zinasomana, ni vitu ambavyo ili move on lazima mjuane, msomane, na huwezi kumsoma mtu kwa dakika moja ama mbili, ni miaka.
Tumekaa almost mimi na B Hitz tumekaa almost 5 years. Mimi na Pancho 9 years. Sa uone kwamba ni hasara. Ni hasara. Yani no matter tulikuwa tuna deal kwenye kitu gani, hata kama tulikuwa tuna target yetu ilikuwa ni shilingi 5 ama shilingi 10, basi ina maana ile shilingi 10 hatuwezi kuipata tena, ama shilingi 5 hatuwezi kuipata tena. Hata kama nitakuja kuipata mimi, basi nitachelewa, siwezi kuipata katika wakati ule ambao ulikuwa mwafaka. Kwa hiyo hiyo ni hasara. Na kwa hiyo ndio kitu ambacho nimejifunza hicho, kwamba kuna mapungufu ambayo yalikuwepo na yapo. Yeah.
Alright. Honestly, umemiss mikono ya Pancho, umemiss mikono ya Hamibi.
Obvious.
Oh.
Obvious. Kwa sababu siku zote sehemu ambayo uliokuwa umezoeshwa kula kitu fulani, ukikikosa lazima ukimiss. Obvious.
Oh yeah.
Obvious.
Oh yeah.
Mimi sipendi kufichia nini.
Ndani yako like.
Yeah, no, this is a music, unajua. Ni kama ile imetokea mnacheza mpira uwanjani, mmegombana kati ya mchezaji na mchezaji ama kati ya mchezaji na refa. Ni kitu ambacho mkikaa pembeni mnaweka mambo sawa, mnarudi tena uwanjani, mna play ball. Kwa hiyo
Yeah.
I miss it.
Among wasanii waliotoka kutoka B Hitz by then alikuwepo ni mwanadada V Money Vanessa Mdee, who's actually anafanya poa sana.
Yeah. Yeah.
Na ukijumlisha na wengine, I mean, V anafanya poa right now, alitoka B Hitz, ametafuta njia zake, amefika pale nini, so big up kwake.
Yeah.
Kwako wewe ukimtazama V na mlikuwa naye lebo moja, na by the way leo umetupa exclusive kwamba ndo aliingiza ile sauti ya Mabeste.
Yeah.
Unafikiri pia wewe ungeweza kupita njia kama labda tofauti au kama zile za V ungeweza kusogea? Kwa sababu mitazamo ya watu wakati unashukuja kwenye the playlist, kuna mwana alinicheki DM akaniambia Mabeste ni Mabeste yule ambaye wasirudi tena, wa baadaye sana na wadole.
Hey. Yeah.
Katikati ametoa project lakini sio kama Mabeste yule hivi, unanielewa? So mashabiki, huyo jamaa ambaye jina lake siwezi kumtaja, ya alikuwa na hiyo picha like Mabeste ame lose, unanielewa?
Eh. Eh.
Lakini V anamuona yuko kule.
Eh. Eh.
Kwako wewe unahisi labda kuna mikato mingine ungepita at least nayo ungetoboa?
Okay, kwanza huyo ni shabiki ama ni mdau?
A true fan actually.
Okay, simjui jina huyo ambaye simjui jina, asante sana. Ameongea kitu kizuri sana. Na kwa upande wangu ameongea kitu kizuri sana, nimeunderstand anachomaanisha kwamba kuna vibe fulani imepotea.
Yeah.
Sikatai, ni kweli imepotea kwa sababu aliokuwa anaifanya ile vibe iwepo sio Mabeste peke yake, ni mchanganyiko wa timu wake nzima ya katika kumtengeneza Mabeste. Mabeste hajatengenezwa na William peke yake. Mimi ni William, mimi sijamtengeneza Mabeste peke yangu.
Yeah.
Mabeste ametengenezwa na watu wengi, akiwemo Amani, akiwemo Pancho, akiwemo Hami. Kwa hiyo ametengenezwa hapo. Kwa hiyo kama hao watu wanakuwa hawako na Mabeste wakati akiwa anaandaa muziki, so obvious lazima kuna vibe ipotee.
There's a missing part up.
Kuna part lazima ipungue, hiyo iko wazi. Kwa hiyo jamaa ambaye amesema hicho kitu ameongea kitu cha kweli. Okay, ukirudi kwenye upande wa V Mabeste, yani VV na appreciate sana sana tangu hapo nyuma mpaka sasa, na appreciate sana.
Yeah.
Lakini VV Mabeste, kwa sababu V ana njia, ana maisha yake, ana vile Mungu amemwandikia, na Mabeste kuna vile ambavyo Mungu amemwandikia.
Oh yeah.
So mimi si regret kwa hapa kuwa, ila nafurahi kwa hapa kuwa, kwa sababu nimejifunza vitu nyingi sana. Kuna maisha ambayo nimeyapitia, nimegundua siri kubwa sana ya maisha yangu ambayo nilikuwa sijui.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini let's say ningebaki tu kwenye huu upande wa muziki peke yake, kuna vitu vikubwa sana katika maisha ningevipoteza. Kwa hiyo nimelose huku, nimejengeka huku kwa namna moja ama nyingine.
Oh yes.
Lakini sasa I'm back.
You're back.
I'm back again tena.
The kid is back, boys and girls.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo hakuna maneno. Mimi waga nasemaga siku zote shetani waga anashindwa tu. So kilichotokea between mimi na management yangu ya nyuma hapo, it's a nasema shetani aliingia hapo, amevuruga vuruga.
Oh yeah. Lakini sasa hivi it's all love.
So love iko umeshapata.
Oh,
Kwa kama upendo huko chochote kinaweza happen.
anything can happen.
Yeah.
All right, Mabeste, right about now kwenye show la Kibabe the Playlist, una drop mdundo gani tena mwingine na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Okay, sasa hivi bwana kama tumemiss Kanye hivi.
Uh-huh.
Kanye Diamond, to play Diamond.
Oh yeah.
Yeah.
The playlist.